Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Mimi nasubiria ngoma yako mpya chochote kipya tuje kukitambulisha kwenye Transformer, kwa sababu hii ni platform yetu kama
Yes, this time tuko na LONY BWAY, mmoja kati ya wanamuziki wa Bongo Flava ambao anafanya poa sana kwa sasa. Ana track yake ambayo inafanya vizuri kwenye digital of course, kuanzia YouTube, Spotify, Deezer, Boomplay, Apple Music na sehemu zingine mbalimbali.
Transformer. Thanks for your time. Mimi najua wadau wako wengi hapa, so tutakupiga nao story.
Ngoma yake inaenda poa sana na anafanya mapinduzi of course kwenye kipaji chake.
Ndio.
Naamini hili ni goma la kwanza ambalo linamuingiza next level.
Sentano. Yeah.
Inakuwaje Loni?
Habari yako binafsi?
Poa.
Kama kawa.
Habari yangu binafsi. Mbona kama mimi sihitaji kuongea
Kama kawa.
Naona goma lako jipya linabadili hadi muonekano wako she.
na wewe, nahitaji niongee na Delphic ama ni aje?
Na kivipi?
Eh?
Umepoa sana.
Delphic unataka kuongea naye saa ngapi?
Mimi hujawahi kutana, mimi napoaga tu.
Nianze mimi kuongea na Sentano kwanza.
Hongera sana bro.
Asante sana.
Kazi yako inaenda vizuri sana.
Namshukuru sana Mungu. Namshukuru sana Mungu.
Sentano, niaje?
Sio rahisi, lakini namshukuru sana Mungu.
Sasa niko poa kabisa. Tumeonana long time.
Kipi kimeifanya hii ngoma yako mpya kuwa kali namna hii na kutembea vizuri huko mitandaoni?
Yeah, kitambo kitambo sana. Back in the days. Yeah. Na bado tunaendelea kuonana, so it's all good, eh?
Kilichofanya kuwa kali ni sisi wenyewe tulioua, tulioimba.
Yeah. Congratulations kwa vitu ambavyo unaendelea kuvifanya.
Lakini shout out pia kwa producer Lex Vani kafanya unyama.
Bwana, mambo ya Mungu, na nashukuru pia kwa support kubwa ambayo naipata kutoka kwenu, kwa sababu bila nyinyi pengine ningesha lose kabisa.
Shout out pia Sky mwanangu kapiga gitaa kaua. Kwa hiyo ni timu ya watu wengi sana tumehakikisha ngoma inakuwa kali kubwa.
Hivi ukisikia mtu
Yeah.
Hao watoto wamehusika kwa sababu wewe ndio uliwataka au Marioo ndo alikuforce kwamba hadi mimi niingize vocal mdogo wangu, hakikisha tunafanyia kwa Lex Vani, lakini pia huyu awepo, huyu awepo na huyu awepo.
anaisema vibaya TikTok unaweza ukamind sana, eh? I say vibaya mno. Big time, big time. Kwa sababu mimi binafsi kwenye harakati zangu nafikiri nimeshajaribu kufanya kila kitu ambacho nahisi kilifaa sana kunisogeza mahali, lakini by the time ambapo naenda kukata tamaa kabisa, nikaona okay, let me try this one more time, na nikahamishia nguvu zangu zote kwenye
Nyimbo hiyo vision yake ile ya kwanza aliyoitoa ina kila kitu ambacho kilishaandaliwa. Kwa hiyo maandalizi yote ya kutengeneza production ya audio niliyafanya mimi. Marioo amekuja kuongeza sauti yake tu. Yeah. Kwa aliridhika na vitu vyote ambavyo nilivifanya.
Hivi ule mzigo audio na video hadi inakamilika inaweza ikawa Loni alitumia kiasi gani cha fedha?
TikTok, yeah, tuko hapa leo. Yeah. Na ulivyohamisha nguvu uliona matokeo yake, ndio maana uko hapa leo.
Pesa ni nyingi, lakini nikisema wanaanza kusema mshaanza kutia sifuri na nini, lakini maokoto yalikuwa maokoto.
Kabisa kabisa. Mapenzi au pesa ni kitu kikubwa sana nini. Yeah, mapenzi au pesa imenipa ID kabisa, identity,
Tia tu hiyo baba.
Maokoto yanaenda tu yanaenda, ukiangalia video ile
kwamba hata kama watu wanifahamu nikisema mapenzi au pesa, nakuwa nimejitambulisha vya kutosha.
ni hela nyingi. Ni hela nyingi.
Muhuri umepigwa kabisa.
Tokea umeachia wimbo wako naona uko karibu sana na Marioo na kwenye event nyingi naona unakuja naye kwenye gari moja na nini.
Kuna namna muhuri kama ule unapokuwa mzito na maisha yetu pia yanabadilika kwa namna fulani.
Hiyo ni katika kupromote tu wimbo wako mpya au umevutwa tayari pale Bad Nation?
Yeah, kwa kiwango kikubwa inabadilisha kitu. So mapenzi au pesa na level yetu ya maisha vinaendana au kuna hatua vinapishana?
Marioo ni bro wangu tu. Sasa hivi ni bro wangu yani. Kwa hiyo tegemeeni vitu vingi vingi kama mtu na mdogo wake.
Kwa kiwango fulani mimi ni mtu ambaye napenda sana kuishi maisha ya kawaida low key, kwa sababu nje ya muziki mimi nina watu wananitegemea.
Kwa hiyo sometimes mtu anakuwa anaenda sehemu anaona niko mwenyewe, ngoja nimchukue mdogo wangu anipe company na nini. So kwa hiyo ni bro wangu. Kwa hiyo matukio yetu mengi tunayafanya kifamilia.
Kwa hiyo nina shughuli zingine nje ya muziki ambazo nimekuwa nikizifanya kabla hata huo muziki kublow up.
Hata sometimes anaweza kaenda sehemu nikamwambia Big usiniache bwana. Twende wote tukawashoshe macho.
So mara nyingi sana nahakikisha shughuli zingine apart from music.
So ni kama brother, haipo kwenye kupromote wala nini, lakini though watu wanavyotuangalia wanazidi kuona msanii Marioo anazidi kusupport new generation, kwa hiyo which is good.
Yes. Sentano, mimi najua leo tutakuwepo hapa kwenye Transformer kwa sababu bado shughuli haijaisha.
Okay. Huu wimbo mpya wa Marioo, huu wimbo wako mpya ambao umemshirikisha Marioo, kwa upande wako wewe umekupeleka katika stage gani ya kimaisha ya kimuziki?
Ndio. So tutaendelea kupiga story nyingi. Yeah, na ngoma yetu italia sana hapa. Nashukuru sana. Vicky ananiambia he's ready.
Ya, kikweli leo ni siku ya 11 na hatua ni nyingi, hatua ni nyingi.
Nashukuru sana. So hiyo time najua itafika. Maneno yako machache kuhusiana na Transformer.
Umeona umeingia kwenye chati za NWE, chati kubwa, unafanya vizuri numbers kila kitu.
Kwanza kabisa nashukuru kwanza kwa mwaliko. Kitu cha pili ambacho mimi ningependa niseme ni kama swali.
So unanivusha, unanifanya watu wanitambue, wazidi kunifahamu, lakini pia naamini baada ya muda ni wimbo ambao utabadilisha kila kitu kwenye muziki wangu.
Transformer naona kama ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Alafu muda wa lisali moja,
Kiatu gani unapendelea sana Loni?
Kiatu.
lisali moja Jonito, lisali moja Jonito,
Bana, kama nilichokivaa hichi hapa hichi ndo nikitoka nyumbani hichi ndo
Itabidi tuishi nalo.
Ya force.
kinapuepuki, kinakuwa chap chap tu yani.
Itabidi Yeah. Yeah,
Na hivi
Lazima
sema anything can happen.
unavimiliki kama vingapi?
hivi mimi vingi kwa sababu kila ninavyoshoot au kila ninapofanya jambo nataka nipoe niende sehemu, lazima ninunue kingine.
Tuishie hapo, eh? Nakubali. Sentano yuko hapa, mapenzi au pesa italia, time sio mingi.
Cheupe.
Thanks for your time mzee wangu, na karibu EFM na
Lazima ninunue kingine, sikirudiagi mara mbili mbili.
Na vyote vinakuwa vyeupe.
karibu kwenye Transformer.
Yeah.
Shukrani sana.
Kwa hiyo vyeupe ninavyo kama vingi, wakijaga wanangu ikimtosha ya kwake.
Wewe unanunua ukivaa mara moja, unachukua mshikaji mwingine.
Kwa sababu pia sijawahi kupata original ambayo naitaka. Kwa hiyo nachukuaga ile ya kawaida tu ambayo ni 45,000.
Wewe Jaiva. Niache mzee wangu.
Yeah, ila najua siku nikipata original nitaikeep.
Hebu mpe mic Jaiva bwana, tusikie.
Ila kwa sababu ni fake tu tunaishi na wanangu, tunavaa maskini.
Okay.
Yeah.
Wewe unaenda kuchukulia wapi hizi?
Away.
Kariakoo?
Siendi mwenyewe. Kuna mimi nina watu wengi sana ambao wanafanya kazi za nguo nguo.
Jaiva, Delphic ananiambia vitu anajaribu kuviweka vikae standard.
Kwa hiyo nikihitajika kuvaa na wacheki watu wengi sana. Na wadogo zangu wengi, brothers zangu pia wanafanya mambo ya nguo, wanauza na nini.
Jaiva, niache mzee wangu.
Kwa hiyo nikiwa nahitaji nawaambia bana, nataka mguu mweupe hapa kidonge.
Nimefurahi kukuona. Karibu sana EFM, karibu kwenye Transformer.
Unafanyaje? Anambia nakuletea hapo, utachangia nauli na nini hivyo.
Na unadhani kwa nini hujawahi kupata original ya hizi hapa?
Umekuja peke yako?
Kwa sababu original Bongo hazipo au vipi?
Unaonekana kama una Of course, unajua uzuri au
Original Bongo sijui. Unaweza kuta anasema zipo, labda mimi sijatembea, lakini zinaweza zikawepo, ila mimi sijawahi kukutana nayo.
Umewakuta hapa Changamoto Nice.
Zipo zile za 90,000 ambazo zinasemekana ni original, lakini mimi najua sio original.
Leo nimeamka asubuhi, mojawapo ya kitu ambacho nimekutana nacho nilipoenda kama
Yeah, bado zipo zile ni level fulani tu. Yeah.
Mimi nilitamani kukutana na wewe bwana nikuulize.
unatoka leo au unatoka kesho.
Moja kati ya page ambayo inakusupport sana ni Bongo Trend Habari ya Instagram.
Sijajua unatoka lini na sijui featuring nani, sijui chochote. Unaweza kuongea kidogo tu.
Huwa inakuposti sana of course katika watu ambao wanakusupport kweli kweli katika kazi zako. Yule bwana yupo, sijui ni jamaa, sijui ni dada. Vipi, kuna maokoto unampa?
Yule ni mtu ambaye ameona almasi mchangani, kwa hiyo acha aipambanie.
Wewe umekuwa ukizungumza naye?
Simfahamu kiukweli, nachatigi naye DM pale pale. Labda wewe unanipambania sana, labda mwanangu wewe unajua mimi lazima nihakikishe umetoboa ya. Yeah.
Hujawahi kumpa hata shilingi 100? Au unamtoaga?
Asante. Asante nitampa. Wewe utakuwa anavyofanya vile nitampa nini ndugu yangu?
Sasa bando pia.
Yes, kama hivyo hajawahi kuniomba. Hajawahi kuniomba lakini bana yule nafikiria kwa sababu kwa mfano nyimbo yangu hii na nyimbo zilizopita amezipambania sana, so sitamani kumpa tu bando. Kwa hiyo naamini siku mimi nazidi kufanikiwa, Mungu azidi kunibless, kwa hiyo ipo siku na yeye atafly. So yeye tuna watu wote ambao wananisupport na naona.
Neno moja kwa Marioo.
Aendelee kufanya hivyo anavyokifanya, ni nzuri kwa upande wake, namtengenezea heshima, anazidi kuwa bro ambaye ana busara, lakini pia kwenye game nzima hata watu ambao wanaanza muziki sasa hivi wanakuwa wanampenda, wanaona bro ni mtu mwenye moyo wa kusupport pia na watu ambao wanakuja. Bila support zao pia sisi hatuwezi kutoboa.
Asante sana, asante sana.
Asante sana.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,